Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yaumi ddin. Wa ba'd, tukiwa tunakamilisha maudhui yetu ya jana kwenye kitabu Ila Mata walba'dhu yukhda, mpaka lini na baadhi wanadanganywa, yani mpaka lini watu wanyamaze wasibainishe haki, na kuna baadhi ya watu wanadanganywa.
Bado.
Nadhani yale madanganyiko yenyewe Shekhe aliyataja jana baadhi yake, lakini tukaishiria kwenye kipengele cha kwamba yaqulu alba'dhu, kuna baadhi wanasema kwamba muasisi wa hii dawa salafia huwa al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Hicho kipengele ndio tuliishiria jana kwamba ni Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, umeelewana, rahimahullah. Walhaqiqatu, lakini uhakika ni kwamba anna al-Imam Muhammad, kwamba Imam Muhammad bin Abdul Wahhab inma huwa da'iyatun min du'ati salafi, yeye alikuwa ni mlinganizi katika walinganizi wa hii da'wa salafia, wa mujaddidu min mujaddidiha, na ni katika wale waliotajdidi ya kuwarudisha watu katika nini,
Katika usalafi.
katika njia ya hao salafu salih, wema waliotangulia. Kisha tukaletewa maneno ya Mfalme Abdul Aziz akijinasibu dawa yake nini, dola yake inapata nini, pale aliposema katika hutuba yake aliyoitoa katika viwanja vya Hija mwaka 1365 Hijiria, akasema innani rajulun salafiyun. Elewana? Asema mimi ni mtu gani?
Salafi.
Mimi ni mtu salafiyun, yani ni mtu napata wema waliotangulia, kama vile mtu kujiita shafiiyun, mshafi, hanbaliyun, muhambali, malikiyu, maliki, hanafiyu, elewana, muhanafi. Yani sasa hii salafiyu imejumuisha majina yote haya, bimaana mimi ni mtu napata wema waliotangulia. Wa aqidati hiya salafia, na akida yangu ni akida salafi allati amshi bimuqtadaha, ambayo mimi naenda kwa yale mahukumilio ya hiyo akida yatakaje na mimi nafanya ala alkitabi wasunna, ikiwa juu ya kitabu na nini na sunna.
Salafi.
Hayo ni maneno ya muassis wa dawla ya al-Mamlaka al-Arabia as-Saudia الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود طيب الله ثراه. وقال، na akasema tena katika mahala pengine, yaquluna innana wahabiyya, kuna baadhi ya watu wanasema sisi ni kina nani? Ni wahabia, ni mawahabi. Walhaqiqatu, lakini kwa uhakika jambo hili walilosema hao kwanza ni uongo, sisi sio mawahabi. Kwa uhakika sisi annana salafiyuna, sisi ni watu gani?
Salafi.
Salafi. Situseme wewe bure ha?
Semewe
Muhafidhuna ala dinina, tunahifadhi nini? Dini yetu.
dini yetu
Wanatba'u kitaba Allahi, tunapata kitabu cha Allah, wa sunnata rasulihi, na sunna za mtume wake. Walaisa bainana wa baina almuslimina illa kitabu Allahi wa sunnatu rasulihi, isipokuwa hatuna kati yetu sisi na Waislamu wote kinachotuunganisha isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Shekhe Abdussalam bin Salim Suhaili asema, akiendelezesha chini sasa.
Katika kurasa 39, falmamlakatu, hivyo jueni kwamba almamlakatu alarabiyatu saudia qamat ala alislami alhaqi, imesimama juu ya Uislamu wa haki, almabni ala kitabillahi wa sunnati rasuli, Uislamu ambao umejengewa na kitabu cha Allah na sunna za nani? Za Mtume, wifqa fahmi salafi lumma, sambamba na ufahamu wa wema waliotangulia. Umeelewana? Kwa ajili hiyo siasa yake nchi hiyo imejipamba bilhikma, kwa hikma, wal-i'tidal, na uadilifu, watasamuh, na kusameheana, maa almadhahib alfiqhiyya almu'tabara, pamoja na madhehebu ya kifiqhi ambayo yanazingatiwa katika ulimwengu wa Kiislamu, almuwafiqati bilkitabi wa sunna, madhehebu ambayo yanaafikiana na kitabu na nini na sunna. Walidha, kwa ajili hiyo, yadrusu tulabu kulliyati sharia, wanasoma wanafunzi wa kulia zote za sheria bilmamlaka, yani mamlaka al-arabia saudia, wanasoma fiqh al-a'immati al-arba'a. Watu wanasoma fiqh ya maimamu wangapi? Wanne. Na haya ni maneno ya kweli. Tulivyokuwa katika kulia tulikuwa tunasoma fiqhul muqarana ambayo inazungumzia madhehebu yote manne. Akaanza kuwataja Abi Hanifa, wanasoma fiqh ya Imamu Abu Hanifa wa Malik na Malik wa Shafi'i, kadhalika na Imamu Shafi'i wa Ahmad na Imamu Ahmad bin Hanbali. Kwa nini asema lianna alkhilafa baina hadhihi almadhahib, kwa sababu khilaf kati ya haya madhehebu yote manne laisa fil aqida, khilafu haipo kwenye nini? Haipo katika aqida. Wa innama huwa fil furu'i alfiqhiyya, khilafu katika madhehebu hayo yote manne inapatikana kwenye matawi, mambo ya kifikihi madogo madogo, si mambo ya kiakida. Wote wanaamini Allah ni mmoja, madhehebu yote manne yote yanaamini Mtume Muhammad ndio mtume wa kweli na wa mwisho kabisa, eh? Wote wanaamini Qur'ani kalamullah, ni maneno ya Allah na imetimia na haijapungua. Wote wanaamini masahaba wa mtume walikuwa ni watu waadilifu, ni watu wa kheri, na hakuna kafiri, eh? Wala hakuna mnafiki. Wanafiki walitajwa kivyao, tunaelewana, na sahaba kivyao. Wanaamini pepo, wanaamini moto, wanaamini as-sirat, wote wanaamini al-hashr, kufufuliwa, wanaamini malaika, wanaamini kuna vitu vingi wote wanaviamini. Kwa hivyo hawajakhtilafiana katika akida, bali wamehtilafiana katika nini? Katika matawi. Sheikh aendelea na maneno ya Abdul Aziz, huyo Malik Abdul Aziz ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, asema yaqulu al-Malik Abdul Aziz walladhi namshi alayhi, na yale ambayo tunaenda nayo sisi, huwa tariqu salafi, huwa tariqu as-salafi salih, ni njia ya wema waliotangulia. Wala nuayidu ba'd al-madahib ala ba'dha, na wala sisi hatutilii nguvu dhehebu fulani kwa jingine, kwamba sisi ni mahanafi bwana, sisi ni mashafi tu. Rai ya Shafi ikiwa sawa ndiyo kauli yao,
Yetu na sisi hiyo hiyo.
rai ya Hanbali ikiwa sawa ndiyo kauli yao. Wanachoangalia tu nani amepatia kwenye kitabu na nini Na sunna. Sawa? Asema fa Abu Hanifa wa Shafi'i wa Maliki wa Ibn Hanbali a'immatuna.
Ndio.
Abu Hanifa na Shafi'i na Maliki na Hanbali, hao wote ni maimamu wetu.
Wetu.
Leo siku hizi mtu ajinasibisha na ushafi alafu asema siingii kwenye msikiti ule, wale mahambali wale.
Ule mara wale mahambali,
Wewe si Shafi,
wewe utasoma wala
wala huyo Shafi humjui, na wala hujapatapo kusoma kitabu chake, wamsikia tu.
Ndio kitabu cha Indonesia.
Angalia maneno ya Mfalme Abdul Aziz
Nyoka
yalivyonyoka. Intaha kalamuhu rahimahullah, maneno yake yamalizika.
ishilia hapo.
Sheikh Abdul Salam bin Salim As-Suhaimi endelea asema, wa fi hadhihi al-awinati al-akhira wa fi hadhihi al-awinati yata'arrad al-islam umuma والمملكة العربية السعودية والدعوة السلفية خصوصا إلى ظلم وافتراء. Katika nyakati hizi za mwisho kuna baadhi ya watu wanaegemeza dhulma kwa nchi ya mamlaka al-Arabia as-Saudia, wanaziegemeza dhulma kusudi. Yani kuna baadhi ya watu wameanzisha mitandao ya kijamii, wengine wameanzisha maredio, wengine ma TV kwa ajili tu ya kuisema al-mamlaka al-Arabia as-Saudia. Lengo na madhumuni, unajua wakisema mamlaka ndio ndani yake kuna Maka na Madina, na hapo mamlaka ndipo alipozaliwa Mtume na ndipo Qur'ani iliposhuka hapo.
Ndio. Shuka
Kwa hiyo lengo lake yeye ni dini.
ili kuchukuliwe pale
La basi pakichafuliwa pale,
kuna
ina maana yale ya pale yote yameharibiwa.
pai.
Kwa hivyo latumika tu hili jina, sababu hili jina si katika majina ambayo Mtume aliacha. Umeelewana? Na miji inabadilika.
Ndio.
Umeelewana? Sasa kwa kuwa si katika majina ambayo yaliachwa wakati ule, wakaona watumie njia hii hii. Lakini lengo lenu ni baya, sababu ni kutaka kuua mahali ya Uislamu. Mambo yote yanayohusu Uislamu muyamalize. Umeelewana?
Ndio Uislamu.
Kwanza kabla ya kusoma hiyo, kuna maneno Sheikh aliyasema hapa, nimearuka. Baada ya kumalizia yale maneno ya Malik Abdul Aziz akasema wa huwa kalamun nafis. Hayo maneno aliyozungumza huyo mfalme ni maneno mazuri, yumathilu almaana sahihi lisalafiyya, yanamathilisha maana iliyo sahihi ya salafia.
Salafia.
Usalafi si kikundi kimoja, usalafi ni Uislamu, kufata yale yale aliyokuwa nayo Mtume na masahaba wake.
Uislamu.
Ni sawasawa umshafi, umhambali, umnani, wewe jito jitavyo huko, lakini upate lile lile ambalo Mtume alifanya nini, alitufundisha, alladhi huwa almaana sahihi lilislam, ambayo hiyo ndio maana sahihi ya nini, ya Uislamu.
Mtume kalisoma au kalifanya ndio Uislamu.
Sasa kuna baadhi ya watu wanaegemeza dhulma kwa nchi ya mamlaka, kadhalika wa da'wa salafia na da'wa salafia umuman. Utasikia watu wasema mamlaka bwana wamejuzisha si kufanya hivi na vile, mambo ya maajabu ajabu tu, Ili mradi wapake matope. Lakini ukichafua mamlaka umetegemea nini? Umetegemea aichafue mamlaka aende akasujudie kaburi Karbala,
Kaburi Karbala huko
akawaombe wafu huko. Hilo tu, hamna jingine. Kadhalika kuna wengine wanalitia matope da'wa salafia, na kipengele hiki mpaka wale mahizbi wanaingia, unawakuta wanaita da'wa salafia na majina ya ajabu. Mara wanaita salafia jadida, mara utasikia wanaita sijui almadkhalia, Mara wanasikia wanaita aljamia, kama vile watu waliokuja huko nyuma kidogo walivyoita dawa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da'watul wahabiyya. Ilivyokuja dawa ya ahli sunna wal jamaa akiitetea Sheikh Muhammad Aman al-Jami wakaita Jamia. Sheikh Muhammad Aman al-Jami alifariki, lakini wapo watu ambao kwamba walikuwa pamoja naye wakitetea haki pamoja naye, akiwemo Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Kwa hiyo yeyote atakayeshika njia ya sawa basi naye anaitwa madkhalia. Wa hakadha, na hili mpaka mahizbi hawajato, mpaka mahizbi wako nalo hili, kuonyesha ahlul bid'a wote wanashirikiana katika usulubu zao za kupiga vita hii da'watul mubaraka. Kwa hiyo Sheikh asema kuna watu wanaegemeza dhulma waftiraa na uongo wa tashwih na kuharibu sifa za watu hawa, wa qalbi alhaqaiq, na kuibadilisha haki min qabl au min qibali baadhi asasa, kwa baadhi ya watu ambao labda wanapenda madaraka, walkutab algharbiyin, au waandishi wa magharibi au waliochukua fikra za kimagharibi, almuadina lilislam, ambao wanapiga vita nini Uislamu, na wote hao ukiwachunguza utawakuta wako kwenye vile vikundi vinavyopiga Uislamu kwa siri siri. Lakini sitasema hatutaacha kuweza kubainisha haki, kwa sababu alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote iko juu na wala haikaliwi juu na kitu chochote.
Wala na kitu kingine.
Wama anna ad-da'wata as-salafiyya hiya ab'adu ma takunu an at-takfir wat-tabdi' wat-tafsiq. Da'wa as-salafiyya iko mbali sana na mambo ya kukufurisha watu au kubidiisha watu au kuwafanya watu ni mafasiki linnasi bighairi dalili, yani hawalifanyi hilo bila ya dalili abadan. Na utakayemuona mtu anapewa tuhuma hiyo ni msalafi, mchunguze huyo, utamkuta anayo kweli hiyo sifa. Unaona, wa hiya ab'adu ma takunu 'an al-qulubi wa tatarruf wal irhab. Da'watu salafia iko mbali sana na ghulu na kuvuka mpaka na irhab, ugaidi. Da'watu salafia iko mbali sana na ugaidi. Tuelewana? Illa anna hadhihi ad-da'wa al-mubaraka, isipokuwa hii da'wa iliyo na baraka, alsaqa biha ma laysa fiha, kuna baadhi ya watu waliegemeza na mambo ambayo wao wenyewe hawako nayo. Wanusiba ilaiha man laysa ala minhajiha, wakajinasibisha na dawa hii baadhi ya watu ambao hawapo katika dawa hii, mimma shawahu, katika watu ambao kwamba labda mambo yao yameharibika, waghayara haqiqatuha, hakika wao wamebadilika, wanafara minha, wazada fiha. Tunawajua baadhi ya watu ambao walikuwa hii dawa inaanza sasa wanaipiga vita, lakini sasa hivi nao walivyoona mafuriko, nao pia wasaibu, jamaa, sisi ndio tuko masalafi wa kweli jamaa, sisi ndio twalingania dawa salafia ya ukweli, wale ni jadida wale. Wewe jana na juzi wasema hii dawa ni mbaya, dawa imeletwa ni hii mijibabu mitatu hii, akimaanisha Sheikh Muqbil na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi'. Juzi na jana yeye wasimama kwa nguvu zake zote, mtu anaongea mpaka atoka povu la mdomo akipiga vita, lakini baada ya kuona mafuriko sasa asema jamani, taibu jama, hata sisi ni masalafi jama, mbona mwatubagua? Wewe bwana, wewe vipi wewe, inakuwaje? Baada ya fawati awani, sio? Na hivyo ndivyo watu ahlul ahwa. Kuna bwana mmoja siku moja aliulizwa ambao wasemaje kuhusu da'wa salafia, asema wale masalafi wale ni makhawariji, yani akimaanisha ni magaidi. Unaona, wale ni makhawariji. Akaenda baadaye akaja akabanwa, akaanza kujinasibu ana salafiyo athariyo sijui nini. Wewe vipi?
Juzi na jana wasema wale ni makhawariji, kwa hiyo na wewe pia khariji. Hiyo ndiyo kazi ya hawa, matamanio ya nafsi anayofanya. Allah asema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, ha? Wamuona yule ambaye ameyachukua matamanio ya nafsi yake ndiyo Mungu wake. Matamanio yakimwambia fanya hivi, basi naye afanye, usifanye naye hafanyi.
Afanya
Kwa hiyo lazima tuwe makini na duatu dalala, walinganizi wa nini, wa upotevu, na tubainishe haki biladli wal insaf, kwa uadilifu kabisa, bila kunyamazia makosa, kwa sababu hii tabia ya kunyamazia makosa hii ndio imetupeleka hapa tulipofikia leo.
mdharau mwiba mguu huota tena, Waswahili wanasema
Makosa yanaonekana wazi wazi, lakini watu bwana, kwani mimi nina nini? Waache tu, kwani wenyewe wana nini?
wache tu, kwani wana nini? Wache angalia huyu,
Wewe vipi, watu wanaangamia shekhe, wewe unasema waache tu.
wache tu.
Kwa nini basi umejivicha hiyo kanzu na ushehe juu? Nini faida yake? Mtume anasema al-ulamau warathatul anbiya, sio? Maulama ni warithi wa manabii, na manabii hawajarithisha nini dinar wala nini wala dirham, innama warathu ilma. Sasa wewe umechukua elimu ya manabii, watakikana ufanye kazi ile ile waliokuwa nayo manabii, na manabii walikuwa wakilingania watu, ibudu llaha, muabuduni mola wenu, sio? Wattaqu fitna, iogopeni fitna. Hizo ndio kazi za manabii, kutahadharisha watu na mambo mabaya na kuelekeza watu mambo ya kheri. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anawahurumia ndugu zake ni yule ambaye kwamba anawanasihi, jamani, msifanye hivi ili mbaya, fanyeni hili ndiyo zuri. Lakini wewe unachoangalia ni tumbo lako tu. Sasa wewe lengo lako si dini wewe. Kama unachoangalia ni tumbo lako tu, bora utie kinywani.
Mabata
Ni mama kwamba sio ya sawa sawa. Alim atakikana aangalie hali za wale anaowalingania. Umeelewana? Hawa watu nifanyeje ili waweze kuishika njia ya sawa sawa? Hagagamizi mtu, lakini ifikishe ile haki kwenye masikio ya watu. Anayetaka ataamini, anayetaka tafadhali atawacha. Lakini wewe waambiwa Sheikh, angalia hao jamaa wanamtukana Aisha, wanamtukana Abubakar, Umar, anasema kwani mimi babangu huyo?
kwani baba
Wewe si ndio Sheikh wanung'uniza wewe katika asubuhi kweli kweli, wanung'uniza kweli kweli Qur'ani. Leo umefikia hivyo? Wallahi sitasema dawa salafia, dawa mubaraka, dawa ambayo kwamba inabainisha masala ya haki, na ndio maana mashekhe wanaandika vitabu kama hivi, ila mata wal ba'du yukhda, mpaka lini watu watanyamaza? Na mpaka leo hii kuna baadhi ya watu wadanganywa. Alafu eleweni, masala ya dini si masala yanayohusiana sijui na ukabila, sijui na ukoo, si babangu mdogo yuko kule na mimi niwe huko huko. Masala ya dini si hivyo bwana, ni kila mmoja aiokoe nafsi yake, sio? Qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na nini? Na moto. Sasa si masala ya kuangalia kule ndiko kuna kule ndio si mchezo kule, ulali njaa. Afadhali ulale na njaa hapa duniani,
na njaa sasa.
lakini ukashibe akhera, sio? Ukanywe supu kule. Maana Allah akatuambia kuna mito kule, mito mpaka ya pombe. Mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun, kama mfano wa hiyo pepo ambayo ameahidiwa wacha Mungu, fiha anharun min ma'in ghair asin,
Wa anharu
kuna mito ya maji yasoharibika. Shekh, Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mito ya maziwa ambayo habadiliki ladha yake. Huko ukitaka mtindi utaletwa mtindi,
Ukitaka fresh
ukitaka maziwa fresh utaletwa maziwa fresh. Hakuna maziwa yana watoto nyuki huko.
wa anharu
Wa anharun min asalin musaffa, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Hiyo tumeiruka kwanza. Kuna mito ya pombe huko ina ladha kwa wale wenye kunywa huko,
mwenye kunywa
Pombe ya kule ukiinywa akili inazidi, sio inapungua.
inazidi sana kutoka mpaka ikaanza kuanguka,
Wewe unakunywa pombe huku unaanguka anguka tu, kuna jamba. Hakuna hiyo pombe ya peponi huko bwana, ukiinywa strong akili na madhubuti.
akili kupanda inakuwa safi.
Sasa pia mashia waamini amini.
Wa anharun min asalin musaffa,
Min asal asali ya huko haina vichwa vya nyuki bwana,
au sio? Safi kabisa,
wasema
umeelewana?
kiba cha kusema
Walahum fiha min kulli thamarat, kila aina ya matunda panayo.
kuli thamarati na
Sasa utatubabaisha na mambo ya duniani
Sasa vya kugonga waelewe.
haya?
Mashia kwa vya kugonga vigonga tena waelewe.
sasa hivi Sheikh Rama bado
Wa maghfiratin, bado na msamaha kutoka kwa Mola wao, wanapewa msamaha. Hivi hawa watu wanaopata vitu hivi ni sawa na mtu ambaye kaman huwa khalidun fi nnari wa suquma an hamima faqatta'a am'aahum. Ndio mwisho wa aya hapo. Maana
ndio haya hapo
ni sawa na yule mtu atakayeishi milele akinyeshwa maji ya moto kweli kweli, yakikata chango zao.
hata tango
Bila shaka sio sawa.
sio sawa,
Sasa haya mambo ya kiduniani haya yasikughuri, vijimichele michele vya duniani hivi sijui vijinini visikughuri bwana. Hifadhi imani yako. Wewe jiulize, huyu mtu ambaye kwanza hakuna dini yetu ya Kiislamu haina bosi.
haina
Wewe uko kwenye dini au kwenye dhehebu lakini lina bosi.
halafu una bosi,
Bosi watu wa
wewe una bosi
Haiwezekani hiyo. Dini ya bosi dini ya vipi? Kwamba ufanye ibada lakini unajua kuna wakati fulani ukifika bosi ataleta vitu.
ataleta mchele, huyu aliyekupa mchele unampa nini?
gari kinyume.
Ndio ikifikia mahala akapewa kile ah, mimi mwanipata bwana fulani. Sasa watakuwa pesa. Dini ya Kiislamu haina bosi, haina makri, vitimbi. Wengine wenda na wake zao wenda kuozeshwa tena. Si dini ya vipi?
Allahu akbar.
Kwa hiyo ila mata, mpaka lini tunyamaze? Walbaadhu yukhda, na wengine mpaka hivi bado wadanganywa tu. Hadha sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa jazakumullahu khair.